E bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, nimekutana hapa na Shabani Mpira Pesa mara baada ya michezo yote ya ligi kuu, michezo 8 kuweza kutamatika na Young Africans ndio mabingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League, japo mashabiki wengi wa Simba wamekuwa wakilalamika kwelikweli kuhusiana na ubingwa wa safari hii. Naungana naye hapa Shabani, tumsikie yeye ana lipi la kuzungumzia kuhusiana na ubingwa wa watani zao Young Africans. Shabani Mpira Pesa, habari za muda huu?
Naam. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tuko salama na kila kitu kimeenda vizuri baada ya pilika pilika za kama miezi 8 kwenye ligi ya NBC. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza leo salama. Bingwa wa mipango katangazwa, na sisi Simba tuseme tuna furaha kuliko walivyokuwa nayo wao.
Bingwa?
Wa mipango ametangazwa, ila sisi tuna furaha zaidi ya furaha waliokuwa nayo wao.
Kwa nini Shabani anasema bingwa mipango?
Sisi tunajua mpira kihalali Simba bingwa, lakini kimipango mipango magumashi wao bingwa. Kwa hiyo sisi unatoka la Simba leo, la Simba ndo watu wenye furaha kuliko wanao waliochukua ubingwa na magari ya kampeni walioenda kupelekwa Mbweni. Maana yale magari ya kampeni yale. Yale magari ya kampeni. Kwa hiyo leo wametangaza ubingwa, lakini sisi tunasema sisi ndo tuna furaha zaidi yao kwa sababu ubingwa huu mali yetu, lakini kwa sababu kuna magumashi yamefanyika, sisi tunasema tulichokipata tunashukuru Mungu. Basi tukutane katika mashindano yetu ya kiume yale ya klabu bingwa Afrika yale.
Mnashika nafasi ya pili mara baada ya dabi zenu zote kutokana na matokeo ya sare kule Zanzibar, sare Meja Jenerali Isamuhyo sare,
Dabi ya Zanzibar tumeshinda, lakini Kasimo Mpanga Vindo Mpanga kaamua kutoka kwa sababu kashapewa mipango yake, kashamaliza, ameenda katuua ile mechi.
mmeshinda.
Lakini hata hivyo kuna mechi nyingi sana Simba wametunyonga. Ila sisi tunachosema, sisi tunaamini kwamba mpira ni maandalizi ya kuandaa timu bora, management bora, pamoja na benchi la ufundi lilokuwa bora. Vitu vyote Simba tunavyo na tuna imani mwaka huu ubingwa wa kwetu, lakini kwa sababu watu wameamua kupeana, si tuseme tu acha waende kupeana, lakini machampioni hasa wakiuhalisia ambao ndo wataleta chachu kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika ni Simba, kwa sababu kachukua ubingwa kihalali.
Shabani unaleta kidogo kauli za utata.
Yaani hilo kipingamizi halina, kwa sababu ukiangalia ligi hii jamaa ndo amenyoshewa sana vidole yani kuliko timu yoyote, na hasa hizi mechi za mwisho kuna vitu vinaonekana kabisa wazi ligi washaenda kuharibu hii ligi, lakini kwa sababu wao ndio wametangaza ubingwa, sisi tunasema Mwenyezi Mungu ajalie wachukue ubingwa, lakini watambue kwamba katika hizi dhuluma wanazozifanya wapo watu ambao wanalalamika kwenye dhuluma, na haki ya hii dhuluma wanaoifanya itaenda kuonekana klabu bingwa. Si wanaishia makundi, safari hiyo masala makundi yenyewe hawafiki, kwa sababu sisi wanalana.
Shabani
Unajua nikwambia kitu, Mungu anasema ukifanya kitu chochote kibaya duniani, ukiua kwa upanga au kwa silaha au mali zako ukidhulumu, hata ukikaa miaka 50 na wewe jua utakufa kwa upanga au mali zako zitadhulumiwa.
Kisasi.
Yaani ukidhulumu ukawa na mali utaishi na zile mali miaka hata 20, 30, 40 hata 50. Ila jua mali zile kuna siku watu watakuja kukudhulumu kama ulivyodhulumu. Na kama uliua, basi najua kifo chako au hautakufa umelala. Lazima na wewe watu watakuja kukuua. Then inawezekana labda watakuitia mwizi hata kama usiwe mwizi, au utaenda kupatikana na tukio ambalo wewe utaenda kushambuliwa ili uawe ukiona hivyo. Lakini sasa kwa sababu wao si wamedhulumu, sisi tunasema wao si kwa mabingwa tayari wameshafanywa mipango, lakini hukumu ya hili swala lao tutajuana klabu bingwa Afrika. Sisi tunaenda wote, tutaenda kujuana kule lijali nani na mtu ambaye wakupuliziwa nani. Maana jamaa wakupuliziwa. Shughuli hana mpaka apate mikongo.
Sasa Shabani, labda Young Africans sawa ni bingwa, lakini mechi ile ya dabi ya Zanzibar, kamati ya masaa 72 ilisema goli la Simba ambalo alifunga Selemani Mwalimu, ambalo ninyi mpaka hivi leo mnalilalamikia kwamba ilibidi wapatie alama 3 pale, ambazo pengine mngejumlisha leo nyinyi mngekuwa mabingwa. Kwa nini kamati isiweke kanuni nyingine kwamba bingwa halali apatikane nje ya maamuzi ya referee?
Ujue nikwambie kitu, Tanzania ukisema ukweli unachukiwa. Lakini ligi hii kamati zimeharibu, zimeboronga na za ovyo. Na kuanzia hiyo ile nini ile kamati ya marefali ile ambao mwenyekiti wake Sudi Abdi. Kwanza yule Sudi Abdi ni Yanga. Na yeye ndo alikuwa anapanga hii mikakati. Na waamuzi wote bora Sudi Abdi wote kawa block katika mechi muhimu. Na waamuzi wa ovyo wale wanaojifanya wao wakubwa ndo wanawapanga kwenye mechi kubwa, na hao waamuzi ndio wanawaharibu. Kamati ya Sudi Abdi kwanza kabisa ndio kunyoshoa kidole.
Na huyu Sudi Abdi sui kama atazidi kuwa tena mwenyekiti wa waamuzi, wallahi hiyo ligi inayokuja ndio itazidi kupoteza mvuto zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye waamuzi wanapoenda kuchezesha yeye ndo anakaa nao chini akawapa maelekezo. Sudi Abdi Yanga hamna mtu asojua. Na ndio maana anapanga vipengele bro. Waamuzi bora wengi ambao wamechezesha mechi vizuri wamefungiwa, wengine wameambiwa kuna baadhi ya mechi wasichezeshe kwa sababu ya maslahi ya watu wachache. Sasa kama watalifumbia macho hili, tena, mimi nasema itafikia wakati Simba na sisi tutatoa kuna tamko litatoka, kwa sababu na sisi tunachoka. Timu ya Simba haiendi uwanjani hivi hivi ovyo, inasajili, kuna watu wanatoa pesa, kuna watu wanafanya hivi, kuna watu wanaharibu muda wao, kuna watu kama unaona kama sisi hapa mechi zote tulizocheza mikoani zote tumeenda. Then tunapoteza mida yetu, tuna riski maisha barabarani na magari, tuna kila kitu. Lakini kumbe kuna mtu tayari kakaa pembeni anamwandaa mtu aende kuwa bingwa. Sasa hili swala si linatuumiza, na ifikie wakati bingwa apatikane kihalali katika hii nchi. Waache mambo ya magumaji na siasa. Lakini watu wanaenda kufanya siasa. Leo huyu mwenyekiti wa waamuzi tunamlalamikia muda mrefu. Na yeye huyu kuna waamuzi kawafungia kwa sababu ya matakwa yake, wasichezeshe kwa sababu timu yake ifanikiwe. Katika ligi hii kitengo kilichonyeshewa vidole mara nyingi ni kitengo cha marefu. Wewe mwenyekiti wa waamuzi huoni aibu? Haupati masikitiko yoyote, umekaa tu unachekacheka unaishi kwa sababu wewe unaona uko sawa. Katika maamuzi yanayotokea mabovu katika ligi hii kuna watu wamepoteza maisha. Mwenyekiti wa waamuzi yupo tu anakula kuku. Lazima achukuliwe hatua huyu mtu, huyo sio mtu sahihi. Na yeye ndo anaopanga waamuzi wabovu, na yeye ndo anawapa maelekezo waamuzi, kwa sababu hao watu wanamtumia wanapitia kwake, waamuzi anawapanga. Kwa hiyo ubingwa huu sisi jamaa wamechukua, lakini sisi Simba hawezi kuamini. Kwenye mioyo yetu tunajua machampion wa ligi hii ni Simba Sports Club.
Shabani, mnaongea kwa ujasiri sana.
Yes. Tena vizuri sana na wala sina hofu, nikwambie ukweli. Leo umeona wana Simba wote wamefurahi, hamna mwana Simba alokasirika, labda mnafiki ambaye kanunuliwa upande wa pili kila siku anatuongelea ovyo. Ila mwenye Simba ambaye anaipambania klabu yake katika ubingwa huu, roho haijatuuma hata kidogo, hata kidogo, kwa sababu ubingwa wa kinafiki.
Haijauma
Mimi nikwambie kitu, kama ingekuwa haki imetumika, sisi tushatangaza ubingwa mechi karibia tatu nyuma.
Nikishachukua ubingwa mechi tatu za nyuma.
Karibia mechi tatu nyuma. Lakini kwa sababu Sudi Abdi anapanga ili Simba siwe bingwa na kweli imefanikiwa. Mechi ngapi Simba kanyongewa? Tumekataliwa goli ambao watu kwenye kamati yao wameenda kulikubali. Leo jamaa akachukua ubingwa akatupita pointi 2, uongo?
Ni kweli.
Tulipomfunga yeye kule Zanzibar angetupita pointi 2. Mechi ya Azam tumeenda kucheza Chamazi. Makosa mangapi yalofanyika? Arajiga ambaye mechi ya Azam Libasagei anaenda kukumbatiwa kwenye box. Katoa penalti juzi, mtu hajaguswa, ameenda kucheza mpira. Unachukuaje ubingwa? Kwa sisi tunasema sisi ndio machampion wakiasiria kabisa, yani automatically bingwa ni Simba Sports Club. Nje ya uwanja kwa mipango, bingwa nyuma mwiko. Na ndio maana wanakubali kununuliwa, na ndio maana mpaka sasa hivi wanatawaliwa kibepari, kwa sababu kuna watu wanalazimisha wao wao wakubwa. Leo angalia wamekodiwa magari pale bure. Leo angalia nafasi mbili za juu wanatumia udikteta na ubepari. Mgombea wa nafasi zile mmoja tu, rais mmoja, makamu mmoja.
Maana fomu moja moja.
Washatawaliwa. Sema wenyewe hawajielewi, wameshatawaliwa. Watu walivyokuwa waoga wanachukua ujumbe, kumbe wengine uwezo wa kuongoza urais wanao, lakini kwa sababu washatawaliwa. Mtu aliyekuwa peke yake katika nafasi ya nani urais, na ndio mtu ambaye kaongopea miaka 4 ya nyuma, alisema akiingia atabadilisha miundombinu ya club. Kuna miundombinu gani imebadilika Yanga? Wewe niambie wewe. Zaidi ya kwenda kuja na vifusi vya magorofa yanayobomoka Kariakoo. Alisema katika miaka 4 yake anajenga uwanja, uwanja upo. Kwa nini hawamuhoji? Alafu leo matawi hayo machawa ambao kila tawi ndio linaenda uchaguzi wa watu watano, matawi hayo hayo wametoka kwenda kumchukulia fomu huyo huyo ambaye amewaongopea. Wewe unaelewa? Usajili huu wenyewe kafanya ovyo. Timu yao wamesajili wachezaji karibia wote wabovu. Wao wanashindwa kuhoji watu wa matawi kwa sababu washapo wa vibahasha wanaende titi wewe tu, titi wewe tu, njaa zinawaponza. Na hata leo wamepewa magari, wameenda kule, wamesherehekea ubingwa wa kununua nunua, wanashangilia. Ila sisi tuwaambie, tukutane klabu bingwa Afrika.
Ligi ya mabingwa.
Tukutane klabu bingwa Afrika kule na ndo kwa kiume, kule na ndo kwa wanaume.
Sababu kule hakuna mipango, hakuna Sudi Abdi mwenyekiti wa marefa, hakuna sijui Kasimu Mpanga, wala hamna Mwinchui, wala hamna Kayoko, wala huyo Arajiga. Kule kuna wamba watupu. Na ndio kule mtu anapodhalilika, mara makundi ya vikoba, mara sijui nini kule.
Manake Shabani, wewe unataka mwende yote ya ligi ya mabingwa.
Tunaenda tayari nafasi ya kwanza.
Maji na mafuta yakajitenga.
Yaani nakwambiaje? Bingwa si yeye, si wa pili sisi. Tukutane klabu bingwa Afrika. Timu si nne. Tukutane klabu bingwa Afrika. Hapo tuone.
Shabani, bila shaka sasa hesabu mnazipigia hesabu kwenye mechi ya fainali ya Azam FC. Na pengine ndo macho yenu sasa anaangalia huko. Mwangalia mpate kikombe cha CRDB.
Kwanza ukisema tupate angalau unakosea kwa sababu mpaka leo Simba tuna kwa upande wa wanaume tuna makombe mawili. Tuna kombe la mashabiki ambao tulicheza pale tumemfunga nyuma mwiko, liko pale. Vikombe ukisema ndio kwanza tunaanza kuchukua unakosea. Tumechukua la mashabiki tumwagonga nyuma mwiko. Kombe liko ofisini pale Masaki. Ukiachia hilo tumechukua kombe la Muungano liko ofisini Masaki. Wao walikuwa na kauli moja, tunabeba vikombe vyote. Mpaka leo hilo la ligi lenyewe wamelibeba kwa meno, kwa mipango. Si walisema mwanzo target yao vikombe vyote wabebe. Tumewapora Muungano na mtetezi alikuwa yeye Muungano, au sio yeye? Kwa hiyo hata hii ya CRDB, hata kama kuna baadhi ya vitu vimefanyika, lakini tuseme Simba jeshi lake kubwa sana. Timu inaenda kucheza Pemba finali, watu wataenda Pemba watapambana na kombe litaenda kuingia pale ili tukutane mwezi wa 9 ligi itakapoanza.
Shabani, tetesi za chini tunasikia Fadlu Davids anaenda kwa watani zako Young Africans.
Naam. Fadlu si tushaachana naye. Kama watu watamchukua kama alivyomchukua Jonas Nungunungu, Casemiro au Shabalala Zimbwe, sawa. Haina shida. Sio nakulaga matapishi yetu. Sio unaona Zimbwe tapishi sasa hivi linakaa tu linakaa kwenye benchi, kazi yake kuangalia wenzao wanapocheza. Tena anawekwa benchi na mtu miguu mirefu membamba. Sisi tulisema bwana, sisi timu yetu watoto wa manabii bwana. Hatupoteaje malengo. Wewe ukiondoka na sisi tunakuondoa. Tunachukua ulichokuwa unajivunia tunakifungia kabatini, unaenda wewe tu ganda tupu. Si unamuona Zimbwe sasa hivi amekuwa kocha. Anamsaidia Mourinho. Wachezaji wenzao wakikosea wanarekebisha katika benchi. Hiyo ndo Simba. Kwa hiyo hata Fadlu Davids acha ameondoka hapa kwa jeuri, Rabati imeenda kumshinda, anakuja nyuma mwiko.
Tunasikia sikia.
Basi kila la heri.
Sasa akienda kule vipi?
Wachukue.
Watawafunga tena nini?
Haina shida. Hao wachukue kocha wote wanamtaka wao. Lakini chuma Steve Barker. Hamna mtu anaweza kumdondosha yule mwamba. Yule Barker? Yule hatari sana. Steve Barker mwalimu hatari. Ana mipango yote unajua wewe. Hatari. Wewe uone starehe. Leo starehe ya leo hujaiona pale iliyopigwa pale KMC Complex watu wanakulala. Wewe hujaona ile starehe ya vijana jinsi wanapopishana. Yaani mpira mtu unaangalia unaridhia kabisa. Kwenye TV unaridhika, ukiwa live uwanjani unaenda kuridhika. Hakuna chekechea.
Wenzenu wanasema kwamba mmeifunga timu ndogo ambayo inashuka daraja.
Sasa yeye timu ile ile kabebwa, wamenyimwa penalti. Wale wale wanashuka daraja. Na mwafunga goli moja la Mbinde. Na tena wamebebwa sana mbeleko. Au wamesahau. Lakini starehe leo wewe umeona wamba walivyokuwa wanapishana wale kule mbele.
Nimeona.
Wale sasa kama wanasema hivyo wewe acha. Lakini mimi niwaambie wana Simba sio kinyonge. Sio kinyonge. Simba timu yetu bora na ligi hii tulikuwa bora na ligi hii ilikuwa mali yetu na hii Azam Federation hiyo nini na vile vile ya kwetu. Wasijisikie kinyonge hata kidogo. Wao wamechukua ubingwa wa kimagumashi, watu tukutane Pemba. Watu sio wanaenda Pemba sababu mimi nimesema siendi. Na msimamo wangu uko pale pale.
Wendi.
Siendi Pemba. Naungana na mashabiki wa Lalahoi wenzangu ambao wana kilio cha kunyanyaswa kupelekewa mechi Pemba wakati watu wamepambania Tanzania bara. Kwa hiyo mimi naungana na hawa na nitabaki Dar es Salaam, nitaangalia kwenye TV, najua chama langu. Hata mashabiki wengine wasipokuwepo kule, wapo mashabiki wengine watasupport tabeba ubingwa airport au bandarini, tutaenda kuwapokea. Lakini kiroho safi kabisa. Siendi kwa sababu naungana na mashabiki wenzangu ambao watu watabaki hapa ili kilio chetu watu wakisikie, lakini tuwaambie serious kabisa wametukosea.
Wamewakosea.
Wametukosea vibaya mno. Mimi nikwambia kweli, pale imetumia siasa.
Hawa watu wametumia siasa. Sasa siasa yao mradi unataka uwe mbunge, unataka uwe waziri kwa kupitia migongo ya vilabu, wanatukosea. Watenganishe siasa na mpira, ni vitu viwili tofauti. Hii watu wameleta siasa, lakini tuwaambie tu kitendo walichofanya wametukosea.
Wamekosea.
Yes.
Shabani Mpira Pesa, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba ambao bila shaka mnaonana huko mikoani mnakoenda kutazama mechi zenu, naona kufuatilia ndani ya Mnyasa Media, unawaambia ujumbe gani?
Mimi kwanza niwaambie Simba nguvu moja. Na mimi slogan yangu hata ninapotembea mikoani kila mtu anaona, simdharau mtu. Tuweke nguvu moja. Lakini ligi imeisha. Tutembee kifua mbele kwamba sisi ndio machampion wa kweli.
Nyinyi ndio machampion wa kweli.
Na ndio machampion wa kweli. Yaani wasijisikie kinyonge. Waache watembee na kombe lao waliopewa na magubachi, waache wapige makelele, waache watumie machawa baadhi ya watu wetu waliotoka kwetu kwa sababu ya riski zao na njaa walizokuwa nazo. Lakini ligi hii kihalali machampion ni Simba Sports Club. Ndio maana unatuona kwamba hatuna pressure wala hatuna hofu. Na tuwaambie wana Simba watembee kifua mbele na jezi ya Jayrutty.
Bana Shabani, mimi nikutakia kila la heri kuelekea kwenye mchezo wa mwisho wa fainali ya CRDB Federation Cup dhidi ya Azam FC.
Nashukuru sana Zanzibar na Pemba, tunaomba tukasupport timu, tukaiongezee nguvu, na uhakika Azam mtoto mdogo atakufa na kombe litarudi pale klabu ya Simba.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.